Kizinga JR, tuanze kwako wewe bwana. Hizi goli 5 ni salamu za design gani?
Hizi ni salamu za hatari sana. Tena hizi salamu natamani sana Mungu jalia tarehe 25 Simba tuwapige tena goli 5. Kolo tumpige goli 5, na naamini kabisa mtakuja kunitafuta kwa kikosi hichi cha leo, kwa mpira huu wa leo, kama ule pale wa Sokoine jijini Mbeya, jitu linakufa goli 5.
Ndio.
Vipi kwenye Benjamin Mkapa pale kapeti lililonyoka, Mikolo nampiga goli ngapi? Yaani nataka tuambie wa Tanzania, tarehe 25 mtakwenda kujua ni kwa nini Simba alikimbia Yanga.
Lakini uone wewe pia anachokifanya leo, pia kashinda goli 5 mwenyewe pia. Zile zile.
Hizo amecheza na nani?
Amsake goli.
Ken Godi. Ken Godi dhoful hali. Ken Godi ameingia pale uwanjani, hata warm up hajafanya. Hata warm up hajafanya, unakutana na Ken Godi ambaye ana hali mbaya huku chini. Hata warm up hajafanya. Shehe, tumshukuru Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa.
Nguvu aliyotumia Mheshimiwa Rais, amefanya maamuzi ya kibabe sana kwamba acheni kukimbia Yanga, nendeni. Yani mama ni kama ameshika jitu amelileta kwa nguvu polisi, nendeni mkacheze pale, si umeelewa? Ndio maana unaona sasa hivi hawautaki mchezo. Tunawaambia hamuutaki mchezo. Kama taarifa tunazozisikia, na mimi nataka niwaambie wana Yanga, taarifa mnazozisikia kwamba Simba wanataka kuleta kikosi cha vijana wakubwa, wanataka wapewe likizo wavunje kambi tarehe 22 sijui 23, uongo.
Ni uongo.
Na nimepata taarifa hizo, kataeni wana Yanga, hao wataleta timu. Tunawataka walete timu. Watu wote wa Yanga, wanangu wote ambao mlifanya maandalizi ya tarehe 8, zile goli 8 au 9 7 mlizokuwa mmeweka kwa ajili ya mpango mkakati, andaeni hivyo hivyo, msipunguze, ongezeni. Yaani twende tukawaonyeshe Watanzania na Afrika kwa ujumla kwamba tulikimbiwa kweli. Unaweza ukaona Clatous Chota Chama namna alivyoingia, amefanya mabadiliko makubwa, ameweza kufunga, umeelewa bwana, na zimeweza kupigwa pasi nyingi sana, zimepigwa pasi za kutosha. Nimefurahi kuona uwepo wa Daktari Khalid Aucho. Khalid Aucho ni moja kati ya viungo ambao wanapiga pasi ambazo tunasema pasi miamala. Unaweza ukaona pasi alizokuwa anapiga Daktari Khalid Aucho ni pasi miamala. Yaani kiukweli na Diala, Boka, Mwenda, umeona makali ya Mwenda, Mwenda na mnao sana majamaa hapa. Na Mwenda bana na 4 na 5 pale, namba 6 pale Daktari Khalid Aucho. Bana namba 7 na Clement Mzize, namba 8 pale bana na Mudathiri haya simu zinaita. Umeelewa bana? Namba 9 pale utajua mwenyewe ukimtia pale namna gani, safi tu. Umeona eh? Si unamjua? Si unamjua mtoto wa mfalme? Bana weka Pacome kule juu. Umeona namna ambavyo Pacome alivyokuwa anafanya. Na hii inawafundisha. Unaweza ukaona wachezaji wetu namna gani wanapokuwa wanafanya mazoezi yao binafsi. Tumemwona Pacome Zouzoua akifanya mazoezi kwa trainer. Umeelewa bana? Yale ni mazoezi yake binafsi ambayo yanakwenda kumweka kwenye ufiti. Umeelewa? Wakati anafanya mazoezi watu huku wako wanarandaranda mtaani, wanaonekana klabu mbalimbali. Mimi kuna mwanangu mmoja akaniambia amewaona wachezaji wa Simba wale wengi wale wageni wale wakina Pinpin Kamala wakina nani, amewaona na ni klabu huko juzi kwa mkiaja kuelekea yani bado siku mbili waende Tabora.
Wanakula bata.
Umeelewa? Wameonekana wapo klabu moja inaitwa nimesahau kidogo, Masaki kule. Umeelewa? Wapo wanakula bata. Kwa hiyo unaweza ukaona wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakitoka mazoezini wanakwenda nyumbani, wanapumzika, wanapata muda mzuri wa kupumzika. Kesho Mungu akiwaamsha salama wanakwenda tena mazoezini. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambapo leo mchezo wa leo Dar es Salaam Young Africans anahitaji ushindi, halafu anayecheza naye anahitaji kujikwamua kutoka kwenye mazingira ya playoff, si umeelewa? Lakini Simba anacheza na timu ambayo ishashuka daraja, yani hata waoge namna gani mjini hawaendi, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona mpira ulikuwa wa namna gani, nani ambaye alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo hao walivyokuwa wanacheza hawana chochote ambacho walichokuwa wanakihitaji. Ndio nakwambia ukweli. Ken Gold alikuwa anahitaji nini kwa Simba?
Hamna chochote.
Hata kama wangeshinda walikuwa wanaenda wapi?
Hawaendi kokote.
Sasa kwa hiyo hata ungefungwa goli 10 sawa tu. Ndio hivyo, unashinda goli nyingi lakini mjini uendi. Unaenda wapi?
Na nyinyi kuni.
Sisi kwetu sisi ushindi hata ingekuwa goli moja, kikubwa alama pointi 3 ndio tulizokuwa tunazitaka. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumezipata.
Lakini magoli yametafutwa leo.
Magoli yametafutwa ndio. Mweza ukaona na ilikuwa sio goli. Yaani kwa namna ambavyo nimeona tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata goli 9, 10. Yes, kwa sababu kuna goli Dube alifunga na Clement Mzize nafikiri, umeelewa?
Yes, nafasi nyingi tu tumepata. Umeona Clatous Chota Chama alikuwa anaenda kufunga moja kati ya magoli bora sana ambayo ingekuwa ni goli la mwaka, alikuwa anakwenda kufunga. Umeona kapiga msitu chenga zile pale, kaminya mtu, mtu kaondoka moja kwa moja na uwanja wao mbovu ule pale, lakini mtu kapigwa chenga kafinywa, mtu alikuwa anaondoka moja kwa moja unamkuta kwenye nyavu, lakini ndio hivyo kashafinywa. Chama anataka kufunga goli fulani hivi ile, goli goli hivi, lakini mwisho wa siku imeenda kumbabatiza mtu, halikuwa goli. Kwa hiyo tuwapongeze sana wachezaji wetu. Unaweza ukamuona Pacome Zouzoua namna gani amekuwa moto, man of the match. Sasa hivi amekuwa nazo nyingi sana hizo, amezijaza kabatini. Watasema tu.
Watasema. Maana hapa bado. Hapa bado eh?
Hapo bado na nawaambia kabisa wanayanga, haya maneno yao, machozi machozi yao wanaolialia sijui vitu gani, achaneni nao.
Bado hajasema.
Hawa ndio watu waliosababisha mpira usicheze tarehe 8. Kwa hiyo hawa wameletwa kinguvu. Waliowaleta kuja kuicheza tarehe 25 wamewaleta kinguvu, msiwasikilize hawa. Waacheni wahangaike hivyo hivyo. Hawa si tunao. Si tunao hawa. Tutawashona kama tumewakodi, mimi nakwambia. Tarehe 25 mimi nakwambia tunawashona kama tumewakodi. Nishakwambia hapa kama kigoma cha Uruguay tu. Unakikodi, unaenda kukikodi pale Uswahilini, Tandale, Mwananyamala, Mbagala kule unakikodi, unakileta pale, unakitia kwenye moto kidogo, unakianika, kikiiva vizuri unaanza kukitandika. Unatandika, unakitandika, unakitandika. Kwa mimi nikwambie tu wale tutawapiga kama tumewakodi kigoma cha Uruguay, mimi nakwambia. Hao hapo watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi hao. Na mimi nawaambia kabisa, natoa tahadhari.
Tafadhali mapema.
Tunahitaji utuletee first 11. Kama una mpango wa kuvunja kikosi, kama una mpango wa kuvunja kikosi, vunja. Wachezaji first 11 wasafirishe, utajua mwenyewe wale utakaowaleta. Kikubwa waje wamevaa jezi ya mnyama. Tuone mbeti. Sisi tukiona mbeti na tukiona jezi ya mnyama tunavurugwa, sisi tutawashona hao hao. Na mkileta vitoto tunavishona goli 10 kama Bayern. Hii kama Bayern tunavishona goli 10, na tukivishona goli 10 historia inaenda kuandikwa. Mlikula goli 10 pale Benjamin Mkapa, umati umejaa mamilioni ya Watanzania. Mabango tutaandika kila mji goli 10, tena bango lenyewe litakuwa kubwa lile. Tutaliweka mpaka angani, malaika waone. Malaika wataona bango. Si wasipokuja tunawashona 10. Hii.
Kizinga.
Naam.
Kumalizia.
Atakumalizia mwana Yanga popote ulipo, fanya maandalizi yako. Wale ambao mmesafiri kwenda Mbeya, tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awarudishe salama. Furaha ipo ya kutosha. Tuna furaha ya kutosha, ushindi wa kutosha. Tuwaombe wale ambao hamjajaliwa kupata kadi zenu za wanachama, ni wakati wenu sasa. Nendeni mkakate kadi zenu za wanachama. Yanga hii unayoiona hii bado cha mtoto. Yanga inayokuja msimu ujao itakuwa ni Yanga ya fukuza kunguru wa wa kunguru. Yes, si umenielewa? Kwa hiyo mwana Yanga popote ulipo, kata kadi yako ya wanachama. Yes, na kama unayo kadi lipia, tunaenda kufanya balala kutosha sana. Ndio.
So unafikiri Pacome akutana ile Mpanzu, nafikiri inaweza ya vita na inaweza ikawa ni rahisi rahisi mkipita.
Wana Elie Mpanzu Kibisawala, wana Kibu Denis, si ndio? Wote hawa wana magoli mangapi? Sijui manne.
Wazito.
Wote wana goli manne manne, sijui matano mmoja. Umenielewa? Sasa unaogopa ya nini? Na sisi tunasema mkileta timu uwanjani bila Mpanzu mtakuwa mmeukosea umma. Ule umma, nisikilize, walianza wenyewe kusema kwamba tunamwogopa Mpanzu sisi.
Mpanzu wa nini?
Yaani ukileta timu yako uwanjani without Elie Mpanzu, naongea sasa lugha ya kigeni. Without Elie Mpanzu.
Sio Kiarabu yote. Longele.
Yaani kama unakuja uwanjani bila Elie Mpanzu, utakuwa ule umma unaokuaga unaupa taarifa kwa umma, taarifa kwa umma, utakuwa umeukosea heshima. Haki ya Mungu nakwambia.
Nataka nini sasa?
Tunamtaka Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Denis Mkandaji. Eh bana, yani ile first 11 Charles ya huwa migoli ya penalti, migoli ya bure, mfungaji bora wa NBC wa migoli ya kupewa, mfungaji bora wa kina Kayoko, nani Kefa Kayombo, mfungaji bora wa kina Jefferson Smart, mfungaji bora wa kina Tatu Marogo. Ndio tunayemtaka sisi. Tumfundishe namna gani Daktari Khalid Aucho anavyopiga pasi miamala, si umenielewa? Tumfundishe ni kiasi gani Mudathiri Yahya basi anavyofanya mambo yake, simu zinavyoita, si unanielewa?
Kuelewa.
Kwa tutakwenda kuwafundisha namna gani mpira unachezwa. Tutakwenda kuwafundisha ni kiasi gani Engineer Hersi Arafat kiasi gani wamefanya usajili wa kutosha, timu yetu imeimarika, timu yetu iko vizuri. Kwa tutakwenda kuwafundisha na tutawafundisha mpira. Mimi nakwambia nisikize, mimi miongoni mwa watu wengi ambao wana furaha duniani Ni sisi mashabiki wa Yanga, kwa sababu tuliyekuwa tunamtaka amekuja sasa. Watu wenyewe wanasemaga usimpenda kaja. Sasa sisi tunayempenda kaja. Alikuwa anakataa kataa kuja, oh, sitaki, sitaki kuja, sitaki. Naambia njoo, sitaki, sitaki, mpaka tumeshika, mpaka watu wakushike wakupeleke. Mwali nenda, nenda utaki.